Umwonaye katika picha, huyu ni mchezaji kiungo fundi wa klabu ya Hilal, lakini pia akitumikia timu ya taifa ya Misri. Emam Ashour ndiyo jina lake. Ameumia leo wakati akitumikia taifa lake katika mechi ya kirafiki dhidi ya New Zealand. Emam Ashour aliumia kunako dakika 25, hivyo na kushindwa kuendelea na mchezo huo. Hata hivyo, picha zilionyesha mchezaji huyo akiwa anaugulia maumivu. Emam Ashour huenda akakosa mchezo dhidi ya Simba ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kunako tarehe 29 mwezi huu wa tatu. Taarifa ya klabu ya Al Hilal bado haijathibitisha kama mchezaji huyo majeraha yake yataenda kwa muda gani, lakini inavyoonyesha mchezaji huyu ameumia kwani alishindwa kumaliza mchezo huo. Lakini pia ukiachana na Al Hilal, tukiangalia wenzao Simba, na wao pia walipata pigo kutokana na mchezaji wao Aishi Manula aliweza kuumia wakati Tanzania ikicheza dhidi ya Bulgaria. Hivyo Manula inaonekana wazi aliumia na kushindwa kumaliza mchezo huo, na Manula alitoka kunako dakika za mwanzoni kabisa mapema mwa kipindi cha kwanza, hivyo na kushindwa kumaliza mchezo huo. Kwa hivyo Simba kama atamkosa Manula basi atalazimika kuanza na Ayubu Lakred ambaye yeye atakuwa golikipa hapo katika mchezo huo. Kwa hiyo tusubiri kuona ripoti za madaktari kutoka wachezaji wote hawa.